Rafiki yangu mkubwa sana au shabiki mkubwa sana mmoja wa Yanga. Nataka nimuulize vitu vichache tu kutokana na matokeo ya jana.
Unajua, unapozungumzia mtu kutaka info kutoka kwangu, labda info zinazonihusu. Kwa sasa info zinazonihusu, I mean taarifa zinazonihusu naweza kukupa, lakini taarifa ambazo yani kama taaluma yangu inavyosema, kwa sasa sipo kwenye kituo chochote.
Okay, Mr. Info, natambua kwamba wewe ni shabiki mmoja mpendwa sana wa timu ya wananchi au maarufu kama timu ya Yanga. Unazungumziaje matokeo ya jana? Maana ukiangalia tumekuwa na kipindi kirefu takriban miezi mitatu hapa tangu michezo ya Vodacom Premier League iliposimamishwa kwa sababu ya janga la dunia hili. Wewe unazungumziaje matokeo sababu ndio mechi ya kwanza ipigwe Tanzania ni ya kirafiki na Yanga imeibuka na matokeo mabovu sana. Wewe kama shabiki wa Yanga unalizungumziaje hili hapo?
Nilitazama mchezo wa jana. Actually performance ilikuwa chini sana. Lakini unaweza ukasema performance kuwa chini ni kutokana labda na ugonjwa au kusimama kwa program za kimichezo kwa ujumla. Kwa hiyo matokeo ya jana actually sio mazuri, kwa sababu unapozungumzia klabu ya Yanga, ukienda kwa makocha ama ukienda kitekniki, wanakuambia kwamba kocha alikuwa anaangalia kikosi, kwamba tulikuwa likizo, sasa tunahitaji kurejea. Kama tunahitaji kurejea, tutarejea tukiwa na ngwe ipi au tutaenda kutumika vipi kwenye michezo inayokuja. Kwa hiyo ile moja kwa moja hauwezi ukaichukulia credit kiasi hicho, lakini kwa namna ambavyo klabu ya Yanga ipo na ukubwa uliopo, matokeo of course yanaweza yakawa yanawahukumu viongozi kutoka kwa mashabiki, kwa maana mashabiki wa timu hizi kubwa Tanzania mara nyingi wanataka matokeo mahali popote. Lakini kwangu mimi nilichukulia ni kawaida kwa sababu ni advantage kwenye timu. Kwa maana ni advantage kwa kiasi gani? Yanga anaenda kukutana na Mwadui game inayokuja, si ndivyo? Light kama wangeshinda huenda makosa yasingeonekana kwa kiasi kikubwa. Kufungwa kwao makosa yameonekana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nafasi sasa ya mwalimu kurekebisha yale makosa yao ili kwenda kucompete kwenye mchezo unaokuja. Kwangu mimi matokeo yale yalikuwa ni advantage kubwa sana.
Okay, umezungumzia kuhusu kusitishwa kwa mechi au miongoni mwa sababu ambayo ilipelekea Yanga kupata matokeo mabovu jana ni kutokana na ugonjwa, kutokana na kusimamishwa. Hivyo nadhani kwamba kuna timu ya Yanga ilipokea au ilitokea taarifa yoyote ya mchezaji yoyote yule aliyopata maambukizi?
Wahusika wa kutoa taarifa of course ni viongozi wetu wakubwa. Lakini mimi katika kufuatilia kwangu sidhani kama kuna mchezaji wa Yanga ambaye alipatwa na kadhia hiyo. Sina taarifa kama nilivyokuambia. Lakini ninachoweza kukizungumza kwamba athari zimeonekana jana, pumzi na kata kwa wachezaji, pamoja na kwamba unaweza kumlaumu mchezaji kwamba kwa nini alikuwa hana program ya mazoezi, lakini nenda mbele zaidi, hata program zenyewe za mazoezi zilizuiwa. Kulikuwa na, pamoja na kwamba Tanzania tulikuwa hatuna lockdown, lakini kwenye nchi za wenzetu ilikuwa hivyo. Utakuja kujiuliza wachezaji wangapi walitoka. Anyways, wachezaji wengi walikuwepo hapa hapa, lakini unajua hofu ikimuingia mtu ni mambo mengi anakwama pale. Kwa hiyo unapozungumzia mtu kwenda kufanya mazoezi kwamba kwa nini alikuwa hafanyi, hebu jiangalie wewe binafsi, zile programu zako zilivyokuwa zinaenda mara ya kwanza zilikuwa zinaenda sawa kutokana kwa kipindi hiki cha corona pia.
Okay bro, kwa mawazo yako wewe na kwa matokeo ya jana, we still kwenye matokeo ya jana, kwa sababu ukiangalia mashabiki wengi sana wa Yanga wameumia kutokana na matokeo. Okay, wewe kutokana na matokeo ya jana, wewe unaiona vipi Yanga au mtazamo wako ni upi kwa Yanga tunapoelekea tarehe 10 na ngapi hapa michuano inapoenda kuanza michuano ya Vodacom Premier League?
Of course kile sio kipimo sahihi cha kwamba Yanga naionaje. Ule ulikuwa ni mchezo mmoja tu na Yanga na michezo mingi hapo mbeleni. Of course taswira huwezi ukaiona tu kwa mchezo ule kwamba Yanga kwa sababu amepigwa na KMC inaweza ikawa nafasi ya wao kuharibu kwenye ligi. Hapana. Yanga kafungwa na KMC, lakini kama nilivyokuambia, kwa mtazamo wangu mimi ni vizuri walivyofungwa kwa sababu mwalimu ashajua madhaifu yako wapi, sasa ataenda kufanyia marekebisho kwa kiasi kikubwa.